Taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Asalamu alaikum. Karibu katika chaneli yetu pendwa ya U Media ama Upashanaji Media. Upo nami Uncle Tom Mpanji, mpashanaji wako, na leo ninakuletea taarifa kutoka kurugenzi ya mawasiliano ya Rais Ikulu. Taarifa hii imetolewa na mkurugenzi wa mawasiliano ya Rais Ikulu Zuhura Yunus tarehe 7 mwezi wa 12 mwaka 2023. Ni taarifa kwa vyombo vya habari. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amewahakikishia wakazi wa mji mdogo wa Katesh walioathirika na mafuriko makubwa kuwa serikali itarejesha huduma zote za msingi za kijamii. Rais Samia amesisitiza kuwa serikali itaendelea kufanya tathmini ya uharibifu wa mali, huku akiagiza Wizara ya Nishati kuangalia uwezekano wa upatikanaji wa umeme wa dharura baada ya miundombinu kuharibika na maafa haya ili shughuli za uopoaji zifanyike usiku na mchana. Rais Samia ametoa kauli hiyo wakati akizungumza na wananchi na waathirika mara baada ya kutembelea maeneo yaliyoathirika na mafuriko hayo na kushuhudia hali halisi ya uharibifu wa maafa. Aidha, Rais Samia ameongeza kuwa mbali na michango mbalimbali iliyotolewa ndani ya nchi, lakini pia kumetolewa takribani shilingi bilioni 2.5 kutoka kwa wahisani walioshiriki kwenye mkutano wa Umoja wa Mataifa wa mabadiliko ya tabia nchi wa COP 28 mjini Dubai. Miongoni mwa maeneo aliyoyatembelea Rais Samia ni hospitali ya Tumaini wilayani humo kwa ajili ya kuwajulia hali na kuwafariji majeruhi, na pia shule ya sekondari ya Katesh ambayo ndipo makazi ya muda yalipowekwa ili kuwasitiri waathirika hao. Vile vile Rais Samia ametaka tahadhari zote za msingi zichukuliwe ili kusitokee janga jingine la mlipuko wa magonjwa, hivyo kuheshimu kanuni za usafi, kwani amesema majanga wakati mwingine huzaa maradhi kama kipindupindu. Rais Samia ameielekeza Wizara ya Maji kuhakikisha huduma za maji safi na salama zinaendelea kupatikana muda wote, hususani maeneo yaliyowekwa makambi ya kusitiri waathirika wa janga hilo. Mafuriko mazito yaliyotokea yamesababisha vifo vya Watanzania 76 hadi sasa, huku kaya 1150 zikiwa zimeathirika na watu 5600. Pia kumekuwepo na majeruhi zaidi ya 117 pamoja na uharibifu wa miundombinu ya barabara, maji na umeme. Na mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji wa Upashanaji Media ama U Media, hiyo ndio taarifa ya kusikitisha ambayo inaendelea kuleta matumaini kutokana na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kutoa pole, lakini vile vile kuwatia matumaini kwa yale ambayo yanaendelea. Nikushukuru sana kwa kuendelea kusubscribe, kushare, kulike na kukomenti. Ulikuwa nami Uncle Tom Mpanji, mpashanaji wako. Asante.